Za asubuhi, za mchana, now I think tumefika mchana. Za mchana bibi, wajumbe wote ambao uko hapa, wadau, waandishi wa habari, wageni waalikwa. Kwa awali ya yote, nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika hapa. Leo ni siku kubwa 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 sana. Ni siku ya kihistoria, sio tu kwa Simba but pia kwa M-Bet. Ni mara ya kwanza kuona mkataba mkubwa yenye thamani kubwa kwa kampuni mbili za Kitanzania zinaungana leo, M-Bet na Simba Sports Club. Ukiangalia shareholders wa M-Bet, ukiangalia shareholders wa Simba Sports Club wa Tanzania wanaungana kuwekeza, kuendeleza mpira wa miguu wa Tanzania. Ahmed ametoa ufafanuzi kwamba leo tunazindua mkataba wetu, tunatoa mchanganyiko wa mkataba na thamani ya mkataba. But kikubwa lazima tuelezee why tumefika hapa. Ni kweli kwamba kulikuwa na wadhamini wengi. Ni kweli kwamba hii process tulianza mwaka jana mwezi wa 11. Tulikuwa napokea ofa mbalimbali, but swali kubwa ni why M-Bet? M-Bet wameweza kukidhi mahitaji yetu. M-Bet ni kampuni kubwa kuliko nyingine kwenye betting industry ya Tanzania. Simba tunajivunia kuwa klabu kubwa Tanzania na klabu bora kwenye kanda wa Afrika Mashariki. Na hivi karibuni unaona kwenye CAF mchezaji wetu Pape Ousmane Sakho amepewa tuzo ya goli bora. Unaona namna ya Simba tunavyoheshimiwa kwenye mashindano ya kimataifa mpaka tumenyanyua nchi kuwa na timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa. Na leo hii tunaposhindana kwenye mpira lazima tujihusishe na kampuni ambao pia ni washindi kwenye idara yao. Na M-Bet, they are the biggest, they are the strongest. Na bahati nzuri kuna wadau leo wa TRA na Gaming Board wanaweza kuthibitisha kile ambacho nasema. Simba wants to be associated with the biggest and the best in the industry. And this is why we've partnered with M-Bet. Simba tunataka kujihusisha na kampuni kubwa na bora kwenye industry yoyote. Ndio maana tumejihusisha na M-Bet. Ya pili ni thamani. Tuliongea thamani. Kulikuwa na kampuni mbalimbali, but kukidhi mahitaji ya Simba, M-Bet wametika. M-Bet wameona thamani ya Simba, wamekidhi mahitaji yetu yote, sio tu kwenye revolving fund, pia kwenye bonuses, pia kwenye incentives, pia kwenye event mbalimbali ikiwemo Simba Day. Wamekidhi mahitaji yote ya club. Ya tatu ni commitment ya M-Bet. M-Bet, ukiangalia partners wote wa Simba hivi karibuni, tuna Air Tanzania, tuna Emirates Aluminium, tuna Mo Extra, kule nyuma tulikuwa na Mo 29, tuna Fit Together. Partners wote wa Simba hivi karibuni, they're 100% committed to Simba. Na ukiangalia mkataba wa M-Bet na Simba, it's 100% commitment to Simba. Hawezi kuona leo M-Bet inaenda kufanya kazi timu mbalimbali, wako 100% committed to Simba because they're invested in the Simba growth story. They're invested in the vision that Simba has to grow.
Mwezi wa 7 tulitangaza kuingia udhamini na kampuni ya M-Bet ya kwamba anakwenda kuwa mdhamini wetu mkuu kwa muda wa miaka 5 ijayo, lakini tukaahidi ya kwamba further details, mchanganuo wa mkataba huu tutauweka bayana tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Tarehe 1 ya mwezi wa 8 Imefika tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio leo. Wengi walikuwa na mashaka ya kwamba tunakwenda kufanya siri, hatutaeleza details za mkataba wetu, lakini kwenye principle za good governance hakuna kitu muhimu kama transparency. Na Simba ni klabu ya watu, Simba ni klabu ya wanachama na mashabiki wenye tabia na huluka tofauti tofauti. Isingewezekana kuingia mkataba wa miaka 5 tena wa main sponsor pasina kuelezea ni kitu gani mmekubaliana na kiasi gani mnaingiza. Na ndio maana kwenye mkutano mkuu wa kila mwaka lazima kuwe na mapato na matumizi. Ni lazima ueleze watu ulichokipata na ulichokitumia. Na Simba kwa kuzingatia na kuheshimu misingi ya utawala bora imetulazimu hii leo kuja hapa Johari Rotana, kuja kueleza Watanzania, kuja kueleza wanasimba, kuja kueleza serikali tumekubaliana kiasi gani, tutapata kiasi gani, na ndio maana tuko hapa hii leo. Mengi yatakuja kuelezwa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuhusiana na mkataba huu, na vile vile mchanganuo utakuja kutolewa na M-Bet ni kwa kiasi gani Simba inakwenda kunufaika na mkataba huu. Lakini kwa ufupi tu niseme ya kwamba zile zama za kuwa na mikataba ya sare sare maua imeshapita. Hivi sasa kila mmoja anatafuta udhamini ambao unalingana na thamani yake. Zile zama za kuwa na mkataba ama udhamini kwa ajili ya kubalance, nikimwongezea huyu yule atakasirika, zama hizo zimepita. Hivi sasa kila mmoja anakwenda kudhaminiwa kulingana na thamani aliyokuwa nayo. Kwa miaka hivi karibuni Simba tumeinvest vya kutosha kuhakikisha kwamba brandi yetu, thamani yetu inakuwa, na ndio maana inafika wakati tunakuwa na power ya kunegotiate na mdhamini na kumwambia tunahitaji kiasi gani. Haijaja overnight, ni kamchakato ambako tumekawekeza kwa kuwekeza kwenye wachezaji bora, kuwekeza kwenye miundombinu, lakini kama haitoshi kutengeneza management iliyokuwa nzuri, na hatimaye tukafika mahala ya kuona ya kwamba tunahitaji kiasi kadhaa, na anayekuja tunampa masharti ya kwamba tunahitaji 1, 2, 3, na yeye kwa kupima thamani ambayo Simba iko nayo anasema yes, niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo hii leo tunajivunia kuwa na M-Bet, tunajivunia kumkaribisha kwenye familia yetu, ni kwa sababu amekidhi matakwa, amekidhi masharti, na yeye mwenyewe ameiona thamani ya pesa ambayo atakwenda kuwekeza ndani ya miaka 5, anaamini kabisa atakwenda kunufaika pakubwa.